Kwanza nitumie fursa hii kuambia wanachama na mashabiki na wapenzi wa Young Africans, tupo katika kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili kina habari nyingi kweli kweli, kuna tetesi nyingi kweli kweli. Kubwa ni wao kuamini yale ambayo viongozi wao tutayasema kupitia vyanzo rasmi vya klabu, lakini pia kupitia mahojiano ambayo tutafanya na vyombo vya habari na wakasikia viongozi wao tukizungumza. Nimesema hili kwa sababu kila siku yanaibuka tetesi. Yanga ni klabu kubwa sasa hivi Afrika, tunatambua ukubwa wetu, na ndio maana wachezaji wetu kila siku wanahusishwa kuondoa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo wakisikia hii minong'ono na wakiwa wana presha, maana yake mpaka tumalize mwezi wa sita kwenda mwezi wa saba watakuwa kwenye maradhi makubwa, kwa sababu ya kuamini tetesi ambazo hazina ukweli, na wakati mwingine zinaanzishwa tu kwa mlengo wa watu kutaka kuvuruga utulivu wetu, lakini pia zinaanzishwa wakati mwingine kwa mlengo wa sababu za kibiashara.
Naam.
Hawa wachezaji wako na maajenti wao, wakati mwingine wanatengeneza shoti tu ili mradi pajadiliwe waweze kupata mikataba mikubwa zaidi. Hoyce Lomalisa ni mchezaji wa Young Africans na ana mkataba umebakia wa mwaka mmoja. Maana yake huyu mchezaji ni mali ya klabu ya Young Africans na hakuna discussion nyingine. Hivyo hivyo kwa wachezaji wengine ambao wapo mikataba yao imebakia Young Africans. Kama hawa wachezaji watataka kuondoa kwenye klabu yetu, maana yake watapata procedure, na hizo procedure ni lazima viongozi wa Young Africans wakae chini waziangalie na waone kwa faida ya pande zote mbili interest yake iko wapi. Kama ripoti ya mwalimu itasema mchezaji fulani hatakiwi kubakia kwenye kikosi chetu, maana yake uongozi utakutana na mchezaji, utazungumza naye, utaangalia terms za mkataba wake na tutaachana kwa amani.
Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kinachoendelea ni viongozi kwanza kufanya jambo kubwa la msingi na la muhimu, kukamilisha ujio wa kocha mpya wa Young Africans, na kocha akishatua, maana yake unaelekea sasa kwenye kuanza kushusha majembe ambayo tumedhamiria tuyashushe msimu ujao.
Lakini hili la Lomalisa ni kama umelikataa tu, alafu mwisho wa siku lile linalosemwa linaweza likatimia.
Sijalikataa tu. Hii inayozungumza hapa Yusuf Mkule ni sauti ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Nilikwambia mimi maana yake ndio msimamo wa klabu ya Young Africans, ndio ambacho viongozi wamenituma nije kuhabarisha wanachama na mashabiki wetu. Nimekwambia Hoyce Lomalisa ni mchezaji mkataba mwaka mmoja na Young Africans, na endapo ikitokea mchezaji huyo anataka kuondoka atapata procedure na uongozi tutawatangazia wanachama wetu. Ikitokea kwenye ripoti ya mwalimu ikasema simuhitaji mtu huyu, tutawatangazia pia wanachama wetu. Kwa sasa hivi kuna stori nyingi kweli kweli, unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu. Tunakuwa tunafanya kazi ya kukanusha hili, kusema hili. Kubwa ni wanachama wetu wawe watulivu na wasubiri taarifa rasmi kutoka kwa viongozi wao.
Naam, ni Ali Shaaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Lomalisa hajaomba kuondoka Young Africans. Lomalisa bado anao mkataba wa mwaka mmoja wa kucheza Young Africans. Maelezo mengine ameyaongezea Ali Shaban Kamwe.
Well, nachokijua ni kwamba kwenye mpira wa miguu chochote kinaweza katokea na mambo huwa yanabadilika. Ndio maana tunasema soka ni dynamic. Ni mchezo ambao huwa unabadilika mara kwa mara na hali huwa yani hali inaweza ikabadilika muda wowote. Lomalisa bado ana mkataba na Yanga wa mwaka mmoja. Ni mchezaji muhimu kwa sababu ana hiyo experience na ana hiyo quality. Ukitaja moja kati ya mafullback bora ambao tuko nao kwenye ligi yetu, huwezi ukakwepa jina la Lomalisa. Ni kutokana na quality yake ambaye anayo, kupandisha mashambulizi, zile overlapping movements, accuracy yake ya kupiga cross aliyokuwa nayo, yuko na hilo jicho, anaweza akapiga cross hata katikati ya uwanja kwenye half line na ikafika kwenye box kwa mshambuliaji akafunga goli. So hiyo quality kila timu inakuwa inahitaji kuwa na mchezaji wa namna hiyo, na kiukweli bado Yanga hawajafaidi matunda ya Lomalisa kwa sababu alistruggle mwanzoni wakati ameingia kwenye kikosi, akuklik moja kwa moja na watu kuona yale matunda yake, lakini kadiri muda ambavyo umekuwa unasogea amekuwa anafanya vizuri. Tazama mechi ya fainali ya pili away, alikuwa ana fight kweli kweli. Watu kwa wanasema Lomalisa ana weakness kwenye kujilinda na nini, lakini alionyesha kwenye ile game kwamba yuko vizuri, si tu kushambulia, hata kwenye upande wa kulinda yuko vizuri sana. So Yanga wanamhitaji mchezaji kama huyo kuelekea msimu ujao. Lakini kwenye ishu ya kwamba kuomba kuondoka, hata angeomba Ali asingeweza kutuambia hapa kama kaomba. Ni vitu ambavyo vinabaki kama siri ndani ya klabu, mwisho wa siku vinakuja kufichuka. Lakini nachokijua ni kwamba Yanga bado anamhitaji Lomalisa.
Yanga bado wanamhitaji Lomalisa.
Lomalisa ya.
Utakuwa ni uamuzi sahihi kwa Yanga kumwachia Lomalisa kwa upande wako Job,
Kwa nini mwachie?
kama yeye anaomba kuondoka?
Kwa nini mwachie ndio inakuwa swala la kwanza. Lazima kuwe na sababu za wao kumwachia. Inaweza ikaja sababu ya fedha, pengine kuna ofa nzuri imekuja na klabu inaona ina nafasi nzuri ya kufanya biashara, itakuwa ni sahihi. Lakini kama ni kwa ajili ya kumpoteza kwenda kwa mtu mwingine tu hapa hapa na kwa pesa ndogo mno ambayo haiwezi kubadilisha chochote ndani ya klabu kwa mchezaji ambaye tayari ana mkataba, nadhani haitokuwa sahihi. Kwa hiyo kuna circumstance mbili, umeelewa? Kwa hiyo inategemea sasa jibu la kwamba ni sahihi au sio sahihi, inategemea imeangukia kuondoka kwake kumeangukia katika circumstance ipi. Yaani kwamba kuna ofa kubwa imekuja nzuri kutoka sehemu nyingine, klabu ina nafasi ya kupata biashara na ikapata pesa nzuri, then ni sahihi. Lakini kama hamna ofa ya maana ya kumwachia mchezaji, sioni kama itakuwa ni sahihi kuvunja mkataba labda na mchezaji ambaye tayari bado ana mkataba mwaka mmoja. Labda angekuwa mchezaji huru tungeweza kuzungumza kwamba tayari mahakama iko mikononi mwa Lomalisa mwenyewe, lakini kwa sababu hatima yake bado inaangukia kwenye maamuzi ya klabu ambayo bado ana mkataba naye ya mwaka mmoja, sidhani kama kutahitajika sababu ya msingi sana kumwachia aondoke. Barua pekee ya kuomba kuondoka haitoshi kuvunja hicho kitu, yani haitoshi kwa kuhalalisha au kuachana naye.
Na
Lakini kama vile ambavyo imetanguliwa kuzungumzwa, Ali hata kama ingekuwa ni kweli mchezaji kaomba kuondoka, asingeweza kusema kama mchezaji fulani kaomba kuondoka. Yani klabu haiwezi kuthibitisha hiyo kauli. Labda iwe katika stage ambayo kulikuwa na sakata kama lile la Fei, mchezaji hayupo kambini, kaamua kugoma na muda mrefu hayupo. Kwa club from there inaweza ikakiri kwamba bwana mchezaji fulani ameomba kuondoka, lakini kwa mchezaji ambaye bado yupo kwenye kikosi, anatumikia timu, hata kama kaandika hiyo barua ya kuomba kuondoka, klabu haiwezi kukiri kama ameomba kuondoka mpaka pale situation itakavyokuwa imebadilika kabisa na wameamua kuachana na huyo mchezaji. Ukiona klabu imekiri kwamba bwana huyu kweli ameleta barua ya kuondoka, manake klabu imeshaadhimia huyu mchezaji aachiwe aondoke.
Kwani habari za chini zilikuwa zinasema sababu za Lomalisa kutoka kuomba ama kuomba kuondoka zilikuwa ni nini?
habari zinatembea mtandaoni kwamba Lomalisa ameomba kuondoka.
Wewe ulivyosikia sikia.
Ni habari ambazo ziko mitandaoni. So
Bila sababu tu from nowhere anaomba kuondoka. Au kulikuwa kuna kitu kingine ambacho pengine anahitaji kifanyike, aidha kuboreshewa maslahi yake?
maybe
Hamna sababu ya msingi kwenye hiyo taarifa ambayo inazungumzwa. Na huu ni wakati wa kila aina ya taarifa kuvuma.
yeah.
Kuondoka, kuingia, kufanyaje, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yanga kuhusishwa na mchezaji fulani, Yanga kuhusishwa na mchezaji kuondoka, Simba kuhusishwa na mchezaji fulani, Simba kuhusishwa na mchezaji wa kuondoka, Simba kuhusishwa na vitu vingi. Yani kila klabu kubwa sasa hivi inaweza ikahusishwa na kila aina ya kitu na kila aina ya mchezaji, aidha kuingia, kusajiliwa katika timu, au inaweza kuhusishwa kuondoka au kuvunja mikataba, au kama mchezaji fulani kapata ofa, kwa hiyo klabu inatakiwa imuuze, au klabu kuamua kuachana na mchezaji fulani. Kwa hiyo taarifa zinakuwa ni nyingi zenye mikingamo kwa katika kipindi hiki cha usajili.
Na kiukweli ni natamani kumuona Lomalisa anaendelea kubaki Yanga, na natamani kuona Yanga wanasajili winga wa kisasa ambaye atakuwa ni invited. Unajua watu baadhi wanaweza kuwa na mashaka na Lomalisa, hawajaona ile ubora wake. Kwa mfano kama kuna game moja ambayo alicheza Tanzania nzima ikaamsha mikono, ilikuwa ni game dhidi ya Coastal Union. Jobu, unakumbuka ile game, sijui Yanga walishinda goli 3, kitu kama hicho. Man of the match alikuwa ni Lomalisa.
Hii hapa Dar es Salaam.
Nakumbuka upande wa kushoto alikuwa ameanza yeye na Faridi Musa. Faridi Musa ana hiyo quality ya kuwa invited winger ambaye anaingia ndani, hapendi sana kukumbatia mstari upande wa kushoto. Kwa hiyo Faridi alikuwa anaingia ndani, anakuwa kama force number 9, and then Lomalisa anachukua ile nafasi yote ya juu, anakuwa kama winga.
Kwa hiyo Yanga wanatengeneza overloads, wanatengeneza idadi ya washambuliaji wengi kwenye boksi, afu pembeni kuna Lomalisa ambaye anamwaga maji. Wote tuliona ile nafasi jinsi ambavyo alikuwa anaitumia. So unajaribu kuimagine tetesi ambavyo zimekuwa zinasema kwamba Yanga wanamhitaji Kramo kutoka ASEC Mimosas au wanamhitaji mchezaji kama Makabi Lilepo kutoka Al Hilal Omdurman. Imagine unapata mawinga kama hawa ambao wana quality ya kuwa invited, kwamba wanaingia ndani wanakuwa kama force number 9, and then pembeni kule unamwacha Lomalisa ile nafasi, kwa sababu mshambuliaji yule winga akiingia ndani anamvuta fullback wa timu pinzani anaingia naye ndani. Kwa hiyo pembeni kuna baki mwanya. Sasa ule mwanya ndo Lomalisa anabaki nao yeye mwenyewe, anatumia guu lake lile la kushoto kuweza kumwaga maji. Imagine anacheza mechi labda tuseme 20 za msimu, hawezi kukosa assist 10. Yani guarantee assist 10 Lomalisa anakupa kama ana hiyo nafasi na anacheza na winga ambaye yuko na movement nzuri. So hata wanayanga wao wenyewe wanataka kumuona Lomalisa full season hii ambayo inaanza.
Kama umetuambia mchakato wa kocha umefikia pazuri sana. Umefikia pazuri sana na hapa mambo hayajaenda vizuri, lakini wananchi wameambiwa wawe watulivu. Japo saizi macho na masikio yao watakuwa wanayaelekeza kwenye.
Wakati unampigia Kamwe simu alianza kuongea neno gani? Kwamba alikuwa wapi?
Alikuwa wapi yeye?
Kaenda kumpokea nani? Tuambie mkule, basi umempigia simu.
Utanigombanisha na Ali.
Simsikilize sana. Msimsikilize sana Ali.
Msimsikilize sana Ali. Kwa nini? Kwa hiyo kati ya Ali na wewe tumsikilize nani sana kuhusu habari za Yanga?
Sio kuhusiana tuna habari za Yanga.
Kuhusu habari za Yanga si tutamsikiliza Ali.
Kwani? Inategemea na wewe unataka kusikia nini. Kama unataka kusikia ukweli kwa 100% usimsikize sana.
Kwa hiyo anatuongopea.
Sasa wewe unavyodhani kwa mfano saizi hata ukimwambia Ali kwamba